Nzuri sana, inabidi tuweze kuongea na waandishi wa habari, ndio kile kipindi kizuri tulikuwa tumesubiri sana kwa hamu. Tunaweza tukapokea kwa kuweza kuwasikiliza, na microphone hiyo hapo mbele kidogo, ile ambayo imesimama ndio microphone ambayo atachukua Mr Champagne, microphone atakayeongelea eko KAJALA ya Citizen Corner. Wamefanya kitu kizuri sana. Karibu sana KAJALA kwetu Burundi, tunakupokea kwa shangwe na vigelegele. Waandishi wa habari wote wapo hapa kwa ajili yako. Karibu sana KAJALA. Unaweza ukachukua microphone KAJALA, hiyo yenye iko hapo juu.
This.
Ya hiyo hiyo. Tunahitaji tusikie sauti yako. Karibu sana Burundi.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Yeah.
Ya waandishi wa habari mngetulia kidogo. Ya.
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Ndio.
Burundi is my second home. So nimefurahi, nadhani nitakuja zaidi na zaidi. Yeah.
Asante sana, karibu KAJALA. Tunaweza tukampokea Mr Champagne Swena Sonia, tusikie anasemaje.
Muko bien? Amahoro. Okay. Tuko hapa ni juu ya event ya kesho. Tutaenjoy, ni siku ya wanawake. Pia tulipendelea kuenjoy na dada yetu KAJALA. KAJALA kwanza ni mwanamke mzuri, mumpigie kwa makofi. Pia tumpigie makofi Citizen Corner, boss wa Citizen Davis. Mnajua leo mie kwanza, acha niseme kiufupi kwanza, mimi nafurahi sana. Ilikuwa ndoto yangu mimi kumuona KAJALA live na leo nimemuona live na mpendaga ya ajabu. Sio ibakilie tu Mr Champagne anaiongea kwa mitandao sijui nini, naisema hapa mbele yake anaisikia, munipigie na mimi makofi. Yeah. Nampenda KAJALA sana, ni mwanamke mzuri, tena ana kizazi kizuri sana. Pia kwa kucheka kwake tu unaona hata yeye anakasirika wala asiriki. Alafu msimuulize ulize maswali mengi sana. Hana tabia ya kuongea ongea. Unaona ya sio msemai sana. Alafu ni iko na roho nzuri sana. Bon, kesho tunahitaji watu wote mkuje pale mtusapoti. Ni kitu kikubwa sana na pia itakuwa ni maendeleo sana hapa Burundi kwa kuona Citizen Corner imesaidia, imemfikisha KAJALA mpaka hapa Burundi na tuna enjoy naye, itakuwa poa zaidi. Naona leo watangazaji Mungu wote tunaona makamera zote ziko waziwazi, mkamate mavideo, tukitoka hapa mziposti, msiogopi, mutie fasi yote. Bon, sina mengi ya kuongea. Kikubwa ni kwamba nimetoa nyimbo ya kwanza ya KAJALA, mulisikia eh? Nikatoa nyimbo ya pili ya KAJALA na wenye wako wanasema sema, ndio maana nitoka terme nikasema bakasema sema baseme tena. KAJALA amekuja iko Burundi hivi, watasema ni habari ya kusema, na wakiendelea kusema natoa nyimbo ya tatu tena. Bon, sitaki kuongea mengi zaidi. Kama kuna maswali mnaweza mkauliza, tunaendelea na ibada. Asante.
Asante sana Mr Champagne, umeweza kutueleza kila kitu gisi kiko kwa siku ya kesho, mambo yatakuwa mazuri sana kabisa. Tunaweza tukapokea swali la kwanza kutoka Isaac TV. Isaac TV, naona TV zote zimekuja hapa. Isaac TV, unaweza ukauliza swali la kwanza mkuu.
Naam, swali langu la kwanza, mimi naitwa Isaac. Kwanza karibu sana KAJALA Masanja.
Asante. Asante.
Burundi ni mara kama ya pili unafika eh?
Yes.
Okay, mara ya kwanza hukuonekana, tukujua labda ulikuwa sababu zako. Lakini mara ya pili umekuja Burundi, unategemea nini haswa ambacho labda hujawahi kuona? Kitu gani ambacho una hamu nacho zaidi? Mara ya kwanza umekuja sawa, huenda ulifanya muda mdogo sana Burundi. Sasa umerudi. Kitu gani ambacho unasema Champagne, sitaki nitoke Burundi. Sijafanya hivi, sijaona hivi, sijamuona huyu, sijafanya hivi. Ndio swali langu, nashukuru.
Asante sana Isaac Classic, ile microphone Mr Champagne. Asante sana.
Natamani yani kutembea Burundi yote kuona mazingira, uzuri wake. Nadhani Citizen Corner watalifanya hilo kwa sababu wamenitoa Tanzania kunileta hapa, kwa hiyo watafanya ni enjoy na yani nifurahie Burundi. Yeah.
Kwa nini hauko mtu wa kwenye media sana? Kwa nini hauko Kajala sio msichana wa media sana? Kwa nini hauonekani kwenye interview sana, hauonekani kwenye mambo mengi? Kwa nini? Lakini wewe star.
Yes, ni kweli siwezi kusema kwamba sipendi. Yaani mara nyingi sana nakuwa mimi sio mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo yani zikitokea interview, unajua interview nyingi kama hapo unaona kamera zimekaa hivi nyingi, kuna mambo ya kujikanyaga. Unaweza kuongea kitu afu baadaye unakuja kujiona unasema aya, kwa nini niliongea vile? Kwa hiyo ninakuwaga nakwepa sana. Lakini sio kama hivi bora mmeniita nimekuja. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa ili niwaache wenzangu waulize maswali. Leo uko Burundi na tunahitaji kusikia hisia zako au tueleze vizuri hisia zako mara ya kwanza ulipogundua Burundi kuna msanii star kama Mr. Champagne anakupenda. Kila siku analia mitandaoni. Sasa leo umemwona live.
Ile ingekosa ile.
Tunahitaji kusikia
Ile swali ingekosa.
Tunahitaji kusikia majibu kwa Kajala. Anasemaje juu ya Champagne? Champagne anakupenda for real. Hapana kuigiza. Sasa Kajala yuko vipi kwa mzee baba? Tunashukuru.
Kama nilivyosema pale airport, huwezi kumzuia mtu kuonyesha hisia zake akiwa anampenda mtu.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza namuona Champagne anaongea, mimi nilikuwa nachukulia tu ya hivyo.
Masia.
Kwa hiyo nikawa namwangalia, yani watu wananitumia clip naangalia then naacha. Baadaye ilivyoendelea, ilivyoona sana inaendelea, nikasema yani why not? Hata kama yani chochote hakitakuja kutokea, maybe we can be friends. Watu unaweza mkafanya vitu vingi. Maana nikamfollow back, then tunaongea, tuna chat WhatsApp, yani so he's a good friend.
Thank you. Wewe umempiga makofi. Unasikia sasa, unasikia? Tunaongea unasikia?
Asante sana Isaac Classic kutoka PJ Classic FM kutoka Isaac TV ameweza kuuliza maswali mazuri sana na Mr. Champagne amefurahi kwa swali la mwisho. Kafurahi sana. Tunaweza tukaendelea na maswali naona kutoka Hitop TV. Of course. Hitop TV tunaomba swali lenu.
Ni Alvin Gucci kutoka Muhito TV. Abatigera bananirwa keretse iyo twigirishije. Karibu sana Kajala katika nchi yetu nzuri Burundi. Na naona ukishafika hapa Burundi kwetu unakuwa na aina fulani ya muonekano mzuri. Ndio maana hata Mr. Champagne alipokutizama ulipofika airport alifurahi sana. Champagne, tunafurahi sana kwa kuona umeweza kutuletea Kajala live. Tulikuwa tukiziona sana video Kajala Kajala, lakini leo hii tunamuona live. Acha niongelee katika Women's Day party itakayokuwa katika siku ya kesho. Mila na desturi ya Warundi sana zaidi katika siku ile kuu ya wakina mama. Warundi kuna nguo fulani hivi wanapenda kuzivaa. Nikisema kama vikwembe, zile mvutano mkirundi. Kwa muonekano wa Kajala yatatokea vipi? Warundi wamsubirie vipi kumuona vipi kwa muonekano wake katika siku ya kesho?
Hiyo itakuwa surprise.
Wewe.
Wataniona kesho.
Eh?
Yeah. Haya.
Asante sana.
Champagne amefika.
Acha mimi nijibie. Sasa mweko ya pote ya kusikia na nawaambia sasa nampenda na mie amkusikie eh?
Okay.
Sasa nisikie sasa. Unaweza kwa maana yake. Unaweza ukampenda mtu eh? Sio kumaanisha unapendana na mtu.
Like.
Si ndio? Na ukionyesha hisia zako inatokana sasa na muda, si ndio? Hautasema sai sai juu Champagne anampenda Kajala, pale pale Kajala fika anasema okay sawa tunaanza pendana. Haiwezekani, si ndio? Sasa kiufupi mimi naweza nikasema kwamba mutupatie muda.
Asante sana.
Sawa eh? Mtupatie muda, mwende mnatufuatilia polepole siku kwa siku, bitakuwa tu fresh. Si ndio eh? Sawa.
Swali la mwisho nielekezee kwa dada yetu mpendwa Kajala, kwa maana kama sote tuko hapa ni kwa sababu yake. Ni kitu gani hasa kinyume na urafiki kwako wewe una muonekano, labda mkiendelea Mr. Champagne mwishoni ni nini? Mtafikia wapi? Asante.
Hiyo kesho nilisema mtupatie muda.
No, ni maswali yanalenga kwa Siri Champagne. Kwako tayari umeshajibia, nimsikie na kwa Kajala. Sababu unajua Kajala amezungumza Mungu, kila mtu ana pendekezo lake. Labda wewe unamchukua kama rafiki, Kajala anakuchukua kama mpenzi. Aidha Kajala akuchukua kama mpenzi, wewe unamchukua kama rafiki. Ndio maana mpendaji sana ni mwanamke. Tumsikie Kajala tafadhali.
Kama nilivyosema, huwezi kumzuia mtu kuonyesha hisia zake. Kwa hiyo Champagne anasema ananipenda mimi.
Right. Wewe kwako unamchukuliaje Champagne?
Siwezi kukwambia namchukuliaje. Hiyo ni siri yangu, lakini mimi nakwambia is a good friend to me, na huko mbeleni tunaweza tukawa hata business partner, yani vyovyote tegemea. Yes.
Swali moja tu, sio swali, ni kama kaneno kamoja tu ambayo tulikuwa tunatumia sana airport.
Ndio, malizia.
Kuna jina fulani ambayo tulikuwa tunasema kwamba ni Papa Paula. Nadhani watangazaji wengi tunaelewa sana. Papa Paula. Tuseme inshallah au inshallah ipo siku.
Una mambo sana.
Niko na maswali ya mingi. Bo, tunasote page. Swali lingine.
Asante sana, asante sana kwa maswali. Tunaweza tukapokea swali kutoka kwa mzee huyu hapa iko mbele hapa.
Asante sana. Kwa jina.
Ndio.
Ni mdada mmoja mstaarabu, mpole, napenda kufanya kazi, napenda kufahamiana na watu. Ni mama wa mtoto mmoja, napenda familia, nampenda Mungu. Yes.
Asante. Kajala, tumekuona katika mtandao ukitrend sana kupitia mzee wetu pale Mr. Champagne Swe na Swe Wiwi. Lakini mwishowe ametuvalisha sababu kwa fikiri labda mambo ya vibes, lakini leo tumekuona face to face live. Tuna imani kuna vingi ambavyo mmevipanga au mmeviandaa huko mbele katika maisha yenu, ila huku sisi kama wananchi hatujajua kama kuna vibe gani ambayo iko katikati yenu hapo nyi watu wawili, japokuwa hamtakuwa wazi. Unaweza ukakuwa wazi kidogo japo dakika 5 au dakika 2 ukawa wazi mbele ya watangazaji na watu wote ambao wanatutazama hapa ili waweze kufunguka.
Aisha sema tu unaongea kwa WhatsApp. Sio tunaongea kwa WhatsApp. Oh, okay, sasa maki mnataka sasa WhatsApp tuanze kuonyesha vitu tunaongeaga. Unajua kwa mitandao hapa mbele ya watangazaji kuna maswali mengine mtu hawezi kujibia juu ya kuevite unaona maneno ya watu. Sio kila mtu ambaye anakufollow eti anakupenda. Yeah, kuna mtu anakufollow anakusubiri kwa kitu kidogo tu, baadaye aanze ongea mambo mengi unajua. Hey, Kajala ishafika iko hapa. Mungetuliza maswali pia ya event jinsi inaendelea.
Ya kesho. Yes.
Sema kila anauliza maswali tu ya Kajala na Champagne, Kajala na Champagne. Ah, sisi tushafika tuko hapa. Si mnatuona? Kajala mwanamke wa mzuri sana, mumpigie kwa makofi tena. Mutulize kwa maswali kwanza ya event.
Asante sana, asante.
Nampenda. Nampendaga, pia nampenda na nitaendelea kumpenda mpaka mimi nitakufaka tu nitakuwa nampenda. Nadhani nimejibia eh? Nimejibia eh? Swali lingine.
Asante sana, asante sana. Tuendelee kuuliza maswali kuhusiana na Women's Day.
Kusherehekea siku ya wanawake duniani, wanawake tunatakiwa tujitambue, tujue nini tunataka, tufanye kazi, tupende familia, pia tufuate mioyo yetu. Yeah.
Swali lingine, kwa wanawake ambao
I think tuko kwenye dunia saizi ambayo haitakiwi kumtegemea mwanamume. Yaani wote mnatakiwa muende 50-50. Nadhani ndo mapenzi yanapendeza zaidi. Ukimtegemea sana mtu, mwisho wa siku anakuchoka, anakutafutia sababu, then inaishia hivyo hata kama mnapendana vipi. Kwa hiyo lakini wewe ukitoka ukienda kutafuta na yeye akitoka akitafuta, wote mkileta katikati, au wewe unarudi unamletea mume wako zawadi naye anajisikia. Kwa hiyo wote tutafute.
Kuna wanawake wengi wanafanya ndoa kuwa like priority. Nadhani kwenye Women's Day hicho ni kitu muhimu cha kuongelea. Kuna wadada wa kingali wachanga wanakuwa wanasema yani
Yes, ni wanawake wengi sana wapo ambao yani wanahisi kwamba akishaolewa, yani ndoto yake ni kuolewa.
ndio amefanikiwa na
Ndio amefanikiwa. Lakini mimi sidhani kama ni kitu cha muhimu sana. Kama umempata mtu ambaye anakupenda, mnapendana, yes, mnaoana. Lakini kama usiforce yani ndoa tu mradi uonekane na dunia umeolewa, hapana. Yeah.
Kwa security Kajala aweze kuweza kufika anapoelekea, mambo yawe mazuri sana. Tunashukuru waandishi wote wa habari wameweza kufika eneo hili. Asanteni sana. Mnaweza kuchukua microphone ambazo ziko hapa tusiweze kupata matatizo. Asante.